Alright. Hii hapa nyingine tena. Sasa hata siku moja usikubaliane na chochote kama hujakuwa na uhakika unakubaliana na nini. Ngoja nikuonyeshe. Sasa kuna huyu mama jina lake anaitwa Adunu. Yeye na familia yake wanafanya biashara ya genge. Muda sio mrefu anakuja mume wake kumpitia waende sehemu. Mume wake anaitwa Adekunu. Mume wake ni dereva wa bajaji. Sasa shida ni kwamba hii bajaji ikiingia tu kwenye maji inazima. Basi hapo kikawa kimewalamba. Ilibidi waanze kuisukuma mpaka waifikishe kwa fundi. Mambo ndo yashakuwa magumu hapo. Adunu alivyorudi nyumbani akaanza kuwasimulia watoto wake ambao ni Miracle, Favor na Desire. Akawaambia, yani hamwezi kuamini kilichotupata mimi na baba yenu. Wakati naenda sokoni kununua vitu kwa ajili ya gengeni, si bajaji ikazimika, ikabidi tuanze kuisukuma. Tumesukuma we, tukaenda kwa fundi. Wakaanza kutoa chuma kimoja kimoja mpaka nakuja kufika sokoni vitu vyote vimeshanunuliwa. Nimepata kidogo tu. Huyu ni shetani anataka kujiinua. Inabidi kesho tufunge na kuomba masaa 12. Kusikia hivyo kila mmoja akaanza kuchekea pembeni. Desire akamwambia mama yake kwamba mama, wewe sema tu kwamba kesho hakuna chakula basi. Manake hapo ikifika saa 11 jioni utatuambia tusali. Tukimaliza kusali hiyo saa 12 utatuambia tuanze kuchambua maharage. Tutachambua we mpaka usiku uingie tulale. Basi bi mkubwa akaona hao wanataka kumtibua. Akamwambia mtokeni hapa kwanza mkaangalie cha kupika huko. Walivyoondoka akaanza kuwaza kwamba huyu Desire kama amenipea idea vile, ni kweli kesho hakuna cha kupika. Kwa hiyo hapa wakimaliza kusali na wapa maharage wachambue, wakimaliza kuchambua wameshachoka wanaenda kulala. Basi kiufupi ni kwamba hii familia inapitia msoto kweli kweli. Sasa Desire ambaye ndio mtoto wa pili alikuwa yuko kidato cha 6 na kuna mitihani anatakiwa kufanya ili kuweza kuingia chuo, lakini kwa miaka miwili mfululizo hakuweza kufanya kwa sababu alikuwa hana hela ya kulipia mtihani. Leo alikuja kumkumbusha mama yake kwamba kuna siku chache tu zimebakia kabla ya siku ya mwisho ya kulipia hela ya mtihani kufika, na mpaka leo bado hajalipia. Mama yake akamwambia, wala usijali, mwaka huu lazima ufanye, hata kama ikibidi tutauza nyumba ya baba mwenye nyumba, ili mradi tu upate hela ya mtihani. Wewe usijali, ikishindikana tutamuuza hata huyu mama hapo pembeni. Bi mkubwa alikuwa anamtia moyo mtoto wake ili mradi tu asikate tamaa. Alright. Mimi ni Sam Rusasa na kama kawaida mamuvi makali yanaendelea. Twenzetu. Upande huu mume wake ambaye ni Adekunu kama kawaida alikuwa yuko kwenye kazi yake ya bajaji. Mungu saidia akapata mteja. Basi safari ikaanza kuelekea kule ambako mteja anakwenda. Lakini kama unavyojua hii bajaji ina madeko vibaya mno, na kiufupi uhai wake umefikia ukingoni. Kwa hiyo kama kawaida njiani ikazimika, na leo haikuwa hata kwenye maji. Adekunu akashuka akaenda kuchokonoa kule nyuma, lakini mambo hayaeleweki. Yule abiria alikuwa ameshachoka, ilibidi amfuate kule nyuma. Akamwambia, hii ni mara ya 5 sasa bajaji inazimika, mpaka nimeshachelewa nilikokuwa nakwenda. Siwezi kuendelea kusubiri, nipe hela yangu mimi niondoke. Jamaa hakuwa na namna, abiria amechachamaa, ilibidi tu amrudishie nauli yake, bibia akaondoka. Jamaa alikuwa amekwama. Maisha ni mitihani migumu sana ise. Kinyonge sana alirudi mpaka pale anapofanyia biashara ya matunda mke wake. Akamwelezea kila kitu kwamba hela kidogo aliyoingiza leo yote ameipeleka kwa fundi kwa ajili ya kutengeneza bajaji, na bajaji yenyewe wala haijakaa sawa. Maisha yanazidi kuwa magumu kila siku. Mke wake akamwambia wala usikate tamaa, mambo yatakaa tu sawa. Na hapo ndio akampa habari njema kwamba amepata kazi, na kazi yenyewe ni kufanya kazi za ndani kwa mwanamke mmoja tajiri sana, na mshahara ni mzuri sana. Adekunu alimshukuru Mungu sana baada ya kuona kwamba kuna kitu kinaenda kuongezeka kwenye familia. Basi siku iliyofuata Adunu akaenda kuripoti kwenye kazi yake mpya. Hili jumba lilikuwa ni la kifahari sana. Yaani alikuwa anashangaa mule ndani kama kipofu kaona mwezi. Mwenye nyumba mwenyewe alitokezea kule juu. Akamuuliza, wewe ndo Adunu? Adunu akajibu, ndo mimi. Basi bosi akashuka. Bosi mwenyewe ni mwanamke mmoja wa makamo hivi. Basi alivyofika mazungumzo yakaanza. Yule bi mkubwa akamsifia Adunu kwamba wewe ni mzuri sana, yaani wewe ni kama binti mdogo kabisa. Adunu akasema kwamba usinione hivi, na watoto watatu mimi. Yule bi mkubwa ambaye anaitwa Mrs. Cooker kusikia hivyo alishangaa kweli kweli. Akamwambia msimama tuone, watoto watatu? Adunu akasema ndiyo, na wa kwanza ni mrefu kuliko mimi. Basi Mrs. Cooker akamuuliza pia kwamba wewe ni Mkristo au ni Muislamu? Adunu akasema kwamba yeye ni Mkristo, tena sio Mkristo tu, ni Mkristo wa kanisa la CAC, Christ Apostolic Church. Mrs. Cooker akasema, hata mimi nimekulia kwenye kanisa hilo hilo. Kwa hiyo wakawa wamepatana vile. Mrs. Cooker anaishi peke yake kwenye hili jumba. Pamoja na utajiri wote, Yeye anakaa peke yake. Sasa inakuwaje mtu mwenye utajiri kama huyu anakaa peke yake? Usijali, tutajua mbele ya safari. Basi Mrs. Kuka akaenda kumuonyesha mazingira ya nyumba ili moja kwa moja Adunu aanze kazi. Adunu alikuwa analishangaa sana lile jumba. Akawa anasema, yani Mungu kinipa nyumba kama hii, acha kabisa. Anapenda sana maisha mazuri, lakini ndio hivyo, mambo hayajakaa sawa. Basi Adunu akiwa jikoni anaendelea na kazi zake, Mrs. Kuka alimfuata. Akamuuliza, vipi umekula? Adunu akasema bado. Adunu ni muoga vibaya mno. Mrs. Kuka akamwambia kwamba ukiwa humu ndani unaweza ukala chochote na ukanywa chochote unachokitaka muda wowote, wala usiwe na wasiwasi. Chakula kimo cha kutosha, kuwa huru kabisa. Na hata ukitaka kwenda nyumbani, ukijisikia kubeba chakula kwa ajili ya watoto wako, wala usijali, wewe beba kabisa. Basi Adunu alifurahi sana, akamwagia mibaraka kama yote. Basi Adunu aliendelea kupiga kazi mule ndani huku siku zikienda. Sasa kwenye hii nyumba kulikuwa na chumba cha maombi, na leo Mrs. Kuka alikuwa amekwenda kufanya ibada. Alikuwa ameweka Biblia pale mbele, kuna kengele, lakini pia maji ya mamposa yalikuwa pembeni. Alikuwa anaimba pamoja na kuomba. Sasa huku nje, wakati Adunu anafanya usafi, akamsikia bi mkubwa anaomba. Akasema, ndio maana watu wanatajirika. Ona mtu kama huyu, ana kila kitu, bado yuko ndani anasali. Yaani hata mimi nitasali mpaka na mimi niwe tajiri kama huyu. Basi akaanza kuimba pale mpaka Mrs. Kuka akamsikia kule ndani. Ikabidi atoke. Adunu kumuona akastuka kidogo, akajifanya kuendelea kufanya usafi. Mrs. Kuka akamwambia, wala usijali, hiki ni chumba cha maombi. Muda wowote ukijisikia unataka kusali na ukasali bila bugudha ya mtu yoyote. Adunu akaona, he, huyu si ndo bosi sasa? Muda huo huo kaenda akaingia mule ndani. Basi alianza kuporomosha maombi hayo hatari kama ana rap vile. Maisha yamempiga hatari. Kwa hiyo kimbilio pekee lililobakia ni kwa Mungu. Baada ya kumaliza kusali, akiwa jikoni, mume wake kampigia simu. Sauti yake ilikuwa inatia huruma sana. Adekunu akamwambia kwamba kwa bahati mbaya jiji wamekuja wakachukua bajaji yake kwa sababu tu hajalipa kodi na hana uwezo wa kwenda kuichukua kwa sababu hapo alipo hiyo kodi yenyewe hana, lakini pia itabidi alipe fine, hiyo hela pia hana. Mwamba alikuwa amekata tamaa kabisa. Adunu akamwambia kwamba usijali, sasa hivi nakuja. Muda huo huo bila kuchelewa, Adunu aliacha kila kitu akaamua kwenda kumwangalia mume wake. Wakati anatoka akakutana na bosi wake. Mrs. Cook akamuuliza, vipi, mbona uko hivyo? Shida ni nini? Adunu akasema kwamba amepata dharura ya kifamilia, kwa hiyo lazima aende nyumbani. Mrs. Cook alijaribu sana kumuuliza ili amwambie shida ni nini, lakini Adunu hakutaka kusema chochote muda huo. Akasema ni lazima tu aende. Basi Mrs. Cook akamwambia kwamba ukiwa na shida yoyote unaweza kuniambia, nenda kashughulikia mambo yako, kukiwa na changamoto nishirikishe. Basi Adunu akatoka mbio. Alipofika nyumbani alimkuta mume wake amekata tamaa kabisa. Adekunu akaanza kusema kwamba hivi haya maisha nimeyakosea nini? Tangu nimalize chuo sijawahi kupata kazi yoyote ya maana. Nimejaribu mbinu zote za kutafuta hela zimegoma. Nimejaribu kufanya forex imeshindikana, ufugaji wa samaki wapi? Nimejaribu hata kuwa mpiga picha, vyote vimegoma. Sasa mimi napata wapi naira 150,000 kwa ajili ya kurudisha bajaji yangu ambayo ndo nilikuwa naitegemea? Kiufupi ni kwamba maisha yalikuwa yamemgomea. Nyumbani ana mke na watoto watatu na wote wanamwangalia yeye. Uchungu ulikuwa ni mwingi sana moyoni. Siku iliyofuata baada ya kurudi kazini, Adunu alikwenda kwenye kile chumba cha maombi. Akaanza kupiga maombi kama amechanganyikiwa. Muda wote huo wala alikuwa hajiombei yeye. Alikuwa anamwombea mume wake pamoja na watoto wake. Anaomba mume wake apate hela nyingi, lakini pia anamwombea mume wake na watoto wake wawe na furaha siku zote. Alikuwa anaomba kwa sauti sana mpaka Mrs. Cook akamsikia. Ikabidi amfuate kule ndani. Alivyomwangalia alimhurumia sana. Ikabidi amuite pale. Adunu akashtuka pale. Mrs. Cook ilibidi amkarishe chini ili ajue ni kitu gani kinachomsumbua. Mrs. Cook akamwambia kwamba kama Yesu angekuja hapa leo akakuuliza ni kitu gani unachokitaka, ungemwambia unataka nini? Adunu akafikiria sana. Baada ya hapo akamwambia kwamba yeye angeomba kwamba mume wake awe na furaha siku zote, lakini pia awe tajiri sana, lakini pia watoto wake wawe na furaha siku zote. Na pamoja na hayo yote akamwambia Mrs. Cook kwamba natamani kuwa kama wewe. Mrs. Cook kusikia hivyo akastuka kidogo. Baada ya hapo akasema sawa. Sasa baada ya Adunu kumaliza kazi zake, wakati akitaka kuondoka, Mrs. Cook akaja akamwambia kwamba yote ulionielezea unaweza kuyapata. Baada ya hapo akatoa yai. Adunu akalipokea. Mrs. Cook akamwambia kwamba hili yai tayari limeshachemshwa. Hili ni yai la upako.
Unatakiwa ulile kwa imani kabisa, ukijua yale yote ambayo unayataka yatatokea. Utakula hili yai usiku wa leo kabla hujaenda kulala, na ukilila usitafune, limeze hivyo hivyo lilivyo, na baada ya hapo utakuja kunipa ushuhuda. Adunu hakubali. Usiku wa siku hiyo mume wake na watoto wake wote walikuwa wameshalala, na kiufupi ni kwamba wote wanaishi kwenye chumba kimoja. Adunu akachukua lile yai akalimenya, na kabla ya kulila akalisemea maneno kwamba nikila hili yai nataka mume wangu awe tajiri sana, lakini pia watoto wangu wawe na furaha na wafanikiwe. Basi akaweka mdomoni lile yai na taratibu akaanza kulimeza. Sio kazi ndogo, lakini hatimaye alilimeza. Lakini cha kushangaza, alivyomaliza kulimeza akajikuta yuko mbele ya yule bosi wake, Mrs. Cooker. Mrs. Cooker akamwambia kwamba naona umemeza yai. Adunu akasema ndiyo. Mrs. Cooker akamwambia sasa uko tayari kuwa kama mimi. Basi akamchukua akampeleka mpaka kwenye kile chumba cha maombi. Cha kushangaza ni kwamba alivyoingia mle ndani, chumba kikabadilika. Chumba kimekuwa cha giza, lakini kuna watu mule ndani. Mrs. Cooker mwenyewe akabadilika, akawa amevaa nguo nyeusi, lakini pua yake imepakwa rangi nyeusi. Na sio yeye tu, wote waliokuwa mule ndani walikuwa hivyo. Mrs. Cooker akamwambia kwamba sasa yale yote ambayo ulikuwa unasema unayataka, piga magoti hapo chini uyaseme hapo mbele, yote utayapata. Adunu alikuwa anaogopa, lakini kwa sababu anataka utajiri, akapiga magoti pale chini akaanza kusema kwamba natamani mume wangu awe tajiri sana, awe na furaha siku zote, yani awe tajiri mkubwa, lakini pia watoto wangu wawe matajiri, waenjoy maisha, hakuna ambacho watakitaka wakikose, watu watuheshimu sana. Basi jamaa mmoja ambaye naye alikuwa pale akamwambia kwamba hayo yote uliyoyasema ni mambo madogo madogo sana na unaweza kuyapata, lakini kuna sharti moja, lazima utoe kitu ili na wewe upate kitu. Lakini Adunu akasema kwamba yeye hana kitu, yeye ni masikini. Wale watu wakamwambia kwamba hii ni sehemu ya mabadilishano, lazima utoe kitu ili upate unayoyataka. Adunu akamwambia kwamba mimi sina kitu, nilicho nacho ni matunda tu. Kama mnataka yale matunda, mimi naweza nikawapa hata yote. Basi wakanongonezana pale. Baada ya hapo wakasema kwamba matunda ni sawa, tutachukua, tupe moja tu linatosha. Adunu kusikia hivyo akasema kwamba mimi sitawapa moja, mimi nitawapa yote, yani chukueni yote yale matunda, nyinyi chukueni yote, mimi nitapata mengine. Basi wakakubali. Na muda huo huo kumbe Adunu alikuwa anaota. Akastuka akiwa pale kwenye kochi, akasema ndoto gani hii tena? Mrs. Cooker. Mrs. Cooker ni mtu wa kanisa, hawezi kuwa na mambo ya kishirikina. Basi akasema naikataa hii ndoto, haitakuwa na madhara kwenye maisha yangu. Baada ya hapo akapanda kitandani akalala na maisha yakaendelea. Basi siku iliyofuata akiwa anaenda kazini, mume wake akampigia simu. Lakini siku hiyo akapiga simu akiwa na furaha sana. Kabidi aulize kuna nini tena? Basi Adekunu akamwambia kwamba unakumbuka ile bajaji yangu iliyochukuliwa? Basi nimepigiwa simu, wanasema niende nikaichukue na wala hakuna haja kulipa fine wala nini, wamenipa tu. Basi Adunu akafurahi sana kiasi kwamba akampigia simu bosi wake akamwambia kwamba leo amepata dharura, atafika kazini lakini atafika kwa kuchelewa. Muda huo huo akaenda nyumbani kwenda kusherehekea huo muujiza na mume wake. Hiyo kitu hawakuitegemea. Na si hivyo tu, mume wake akamwambia kwamba tangu muda ule walivyonipa ile bajaji, basi nimepata wateja wengi na wala bajaji haikuniletea shida. Hebu ona hii hela yote. Hii ni hela ambayo nimefanyia tangu asubuhi mpaka sasa tu. Yaani mambo yakienda hivi kufika jioni, basi ile ada ya Desire watakuwa wameshaikamilisha. Basi jamaa akarudi mtaani kuendelea kupiga kazi kama kawaida. Siku hiyo alirudi nyumbani usiku kidogo, na mkononi alikuwa amebeba begi. Alikuwa anaonekana na wasiwasi kidogo. Mke wake akamuuliza, ile begi la nani tena? Adekunu akasema kwamba kuna abiria mmoja alipanda bajaji yake akalisahau kwenye bajaji. Amejaribu kumsubiri huyo mtu kama atarudi na wala hajarudi. Kwa hiyo ikabidi tu aje nalo nyumbani. Adunu akamwambia kwamba inabidi aliweke, labda atakuja kesho. Basi akaliweka pembeni. Kesho yake Adekunu akaenda nalo kazini. Alipofika kwenye kijiwe chao cha bajaji, alijaribu kuuliza kila mtu kama kuna mtu yeyote amekuja akiulizia begi lake, lakini kila mmoja akamwambia kwamba hakuna mtu amekuja kuliulizia. Kwa hiyo labda asubiri, huyo mwenye nalo atakuja tena. Muda wote huo Adekunu alikuwa hajalifungua lile begi ndani kujua lina nini. Wangekuwa wale wenzangu na mimi, tayari begi angeshalifungua muda huo huo. Sasa baada ya kutembea na lile begi kwa wiki nzima akisubiria mwenye nalo aje alichukue, leo Adekunu na mke wake waliamua kulifungua lile begi wajue ndani kuna nini. Ilikuwa ni usiku, watoto wote wameshalala. Baada ya kulifungua walishangaa sana kuona ndani kuna hela. Kila mmoja akamziba mdomo mwenzake. Hawajawahi kuona hela nyingi namna hiyo mpaka zimejaa begi. Lile swala lilimpa mawazo sana Adunu. Muda wote alikuwa anazifikiria zile hela zimetoka wapi. Leo akiwa nyumbani, Desire akawakumbusha tena wazazi wake.
Akamwambia, jamani, kesho ndo siku ya mwisho ya kulipia hela ya mtihani. Kama sitaweza kulipia, maana yake mwaka mwingine unakuwa umenipita tena. Sitaki huu mwaka unipite. Basi mama yake akamwambia kwamba usijali, kesho mapema tunalipia. Basi Desire na ndugu zake walifurahi sana. Sasa baada ya kuwa wamekaa na zile hela kwa zaidi ya wiki mbili, waliamua tu kuzitumia. Na kwa sababu sasa hela wanayo, hata kwenye kile chumba kimoja wakaamua kuhama, wakatoka uswahilini wakahamia ushuani. Furaha ilikuwa nyingi sana. Yaani hii ndo ile unalala maskini unaamka tajiri. Huku chini Adekunu naye alikuwa bize kwenye simu anafanya biashara. Yaani ametoka kuwa dereva bajaji, sasa amekuwa muuza bajaji tena kwa jumla. Hapa alikuwa amemaliza kuongea na mteja wake ambaye alikuwa anataka kununua bajaji 100, na kwenye kila bajaji anapata faida ya milioni 1 naira. Maana yake kwenye hili dili moja amepiga milioni 100 tayari. Mke wake alifurahi sana. Maisha yamebadilika sasa. Sasa nikikwambia kwamba maisha yaliendelea kuwa mazuri hivi hivi, nitakudanganya. Leo Adunu akiwa nyumbani alipokea simu kutoka kwa mtu. Akaambiwa kwamba hapa ni hospitali na mtoto wako ambaye ni Favor ameletwa hapa akiwa na hali mbaya sana. Adunu kusikia hivyo alitaka kuchanganyikiwa, na haraka sana yeye na mume wake walielekea mpaka hospitali. Baada ya kusubiri kwa muda, alikuja mtu kuwapa taarifa kwamba nyie ndio wazazi wake Favor, basi huyo mtoto wenu aliletwa hapa tayari akiwa ameshafariki. Adunu alianguka pale pale, hali ilikuwa mbaya sana. Hakutegemea kitu kama hichi kutokea. Basi baada ya kusikia taarifa za msiba, Mrs. Kuka alikuja kuwafariji. Akawaambia haya mambo huwa yanatokea. Najua wakati mnaopitia ni mgumu sana, lakini hata mimi niliwahi kupitia nyakati kama hizo hizo. Kwa hiyo inabidi mjikaze, muendelee na maisha. Haikuwa rahisi, lakini ilibidi tu wajikaze ili maisha yaendelee. Basi siku ziliendelea, na wakati huo biashara za Adekunu ziliendelea kuinuka na akazidi kuwa tajiri. Sasa leo Adunu na watoto wake wawili waliobakia walikuwa wameenda supermarket kwa ajili ya kufanya shopping. Mara akatokezea mwanamke fulani amevaa nguo nyeusi, lakini pua yake amepaka rangi nyeusi. Yule mwanamke akamwambia kwamba anataka matunda, lakini Adunu akamwambia kwamba siku hizi wala hauzi matunda. Lakini cha kushangaza, alivyogeuka yule mwanamke alikuwa amepotea na wala hayupo tena. Adunu alishangaa sana, lakini alifikiri labda yeye mwenyewe ndo amejichanganya. Usiku wa siku hiyo Desire alikuwa amelala, na muda sio mrefu yule yule mwanamke ambaye alimtokea Adunu wakiwa supermarket akatokea tena, akawa anamwamsha Desire. Desire alivyoamka, yule mwanamke akamwambia Desire kwamba nimeijia matunda yangu. Desire naye akashangaa, matunda yapi tena? Lakini muda sio mrefu yule mwanamke akapotea tena. Mdogo wake Desire ambaye ni Miracle akaingia mule ndani. Desire akamwambia kwamba kuna mwanamke nimemuona hapa, alikuwa anasema kwamba anataka matunda. Miracle akasema kwamba utakuwa unaumwa wewe, inabidi umeze dawa, hakuna mwanamke yeyote hapa. Akaamua atoke aende akamuite mama yake. Lakini cha kushangaza, Miracle na mama yake walivyorudi, Desire alikuwa amelala, na walivyojitahidi kumwamsha wala hakuamka, na yeye tayari alikuwa amekwenda na maji. Adunu alihisi kuchanganyikiwa. Watoto wawili wote wanafariki kwenye mazingira ya kutatanisha sana. Sasa tukirudi kwenye hiki chumba cha kichawi, wale washirikina walikuwa wamekaa na mbele yao kuna ungo, alafu ndani yake kuna matunda. Kila mmoja akawa anachukua analolitaka anakula pale. Sasa je, haya ndo yale matunda ambayo wanayataka kutoka kwa Adunu au kuna mengine? Subiri tutaelewa mbele ya safari. Adunu alikuwa haelewi nini kinaendelea. Kadri uchumi unavyozidi kuwa mzuri, ndivyo ambavyo watoto wake wanazidi kupotea. Na sasa amebaki na mmoja tu. Leo aliamua kwenda kumuomba Mungu baharini. Maana yake alihisi kama akiombea ndani mambo hayaendi. Alikuwa anamuomba Mungu amuonee huruma. Maana yake ndo hivyo, watoto wanaisha. Sasa wakati anasali, kuna mama mmoja alikuwa amekaa pembeni, naye alikuwa na maombi yake. Baada ya muda, yule mama akamuona Adunu anavyopambana, ikabidi amuite. Yule mama akamwambia kwamba nakuona kabisa una matatizo makubwa sana ambayo yanafuatilia familia yako. Adunu hakujua yule mama amejuaje, lakini yule mama akamwambia kwamba hayo matatizo yote umeyasababisha mwenyewe. Nimeyasababisha mimi? Nimesababishaje? Yule mama akasema ni kwa kupitia matunda. Umetoa matunda yako kama sadaka. Adunu hakuelewa. Akasema kule nilikokuwa naishi zamani nilikuwa nafanya biashara ya kuuza matunda, lakini nilishaacha zamani. Sasa hayo matunda nimeyatoa sadaka vipi? Yule mama akamwambia acha undezi wewe, hatuzungumzii matunda ya chakula, tunazungumzia matunda ya tumbo lako, maana yake watoto wako. Na hapo ndipo akili ya Adunu ikakurupuka. Hakujua kwamba matunda waliokuwa wanayazungumzia wao ni matunda yani watoto wake. Na sasa wawili wameshafariki, amebaki mmoja tu wa mwisho. Adunu alijilaumu sana baada ya kujua kwamba haya yote ameyasababisha mwenyewe.
Yule mama akamwambia kwamba namna pekee ya kubadilisha ili kumlinda huyo aliyebakia, inabidi urudi kule kule ulikofanya hayo maagano na uambie kwamba hauhitaji tena kuendelea na michakato yao. Baada ya kutoka pale, Adun alirudi moja kwa moja nyumbani kwake. Alivyofika akamkuta yule mdogo wa mwisho, naye hali ni mbaya. Yaani ni kumpoteza, anaenda kumpoteza. Ilibidi aanze kupiga maombi pale pale. Akaona hiyo itoshi. Moja kwa moja akarudi kwa yule bosi wake wa zamani, Mrs. Cooker. Alivyofika akapiga magoti. Akamwambia, kuanzia sasa sitaki hela zenu tena, sitaki utajiri wenu tena. Nataka watoto wangu tu. Nimechoka haya maisha. Kwenye mkoba alikuwa amebeba matunda. Kabeba machungwa humo, kabeba ndizi, kabeba matikiti. Akamwambia, matunda kama unataka, haya hapa chukua. Mtoto wangu niachie. Lakini leo Mrs. Cooker alikuwa mkali kama mbogo. Akamwambia, uliyataka mwenyewe. Wewe si ndio ulitaka kuwa kama mimi? Haya ndio umeshakuwa. Mengine usinitibue. Adun akawa amekwama. Baada ya maji kufika shingoni, Adun ilibidi amwelezee mume wake kila kitu. Akamwelezea huu utajiri umepatikana vipi, lakini pia ndio sababu watoto wao wote wameondoka. Mzee baba alitoa machozi pale baada ya kuona kwamba mke wake alijichukulia maamuzi mwenyewe, lakini madhara yake yakawa kwa familia nzima. Baada ya hapo, Adun hakuwa na kingine cha kufanya. Njia pekee iliyobakia ni kumwomba Mungu. Ilibidi akae na mwanae waanze kumwomba Mungu ili kama hata akiondoka basi wawe pamoja. Yalishuka maombi ya hatari pale, na baada ya muda wakashangaa wametokezea kwenye kile chumba ambacho wale washirikina huwa wanakutana. Kilichofuata hapa ilikuwa ni vita. Hawa washirikina wanamtaka mtoto na bi mkubwa hataki kumwachia mtoto wake. Vita ilikuwa kali kweli kweli. Mwisho wa siku bi mkubwa akasema kwamba mtoto wangu hamtamchukua kwa jina la Yesu. Kusema tu hivyo, wale wachawi wote wakawa kama wamepigwa radi. Hapo hapo tukarudishwa nyumbani kwa Adunu. Adunu alikuwa amelala na mwanae ambaye ni Miracle akaja kumwamsha mama yake, lakini kwa bahati mbaya mama yake tayari alikuwa amefariki. Baada ya mtoto kushindikana kuchukuliwa, ilibidi wamchukue yule yule ambaye alikuwa ameweka makubaliano. Adunu akawa amefariki. Sasa na hapa ndo movie inaishia. Movie inasikitisha sana. Sasa kwenye comments utaniambia, unahisi ni kweli uchawi unasaidia kupata mali? Usiache kulike, kucomment na kusubscribe, kwa sababu like yako moja inanipa mimi nguvu ya kukuletea movie kali kila siku. Link ya kujiunga na group letu la WhatsApp ipo kwenye comments pamoja na kwenye description. Tukutane kwenye inayofuata. Mimi ni Sam Rusasa na hii ni The Scenes.